السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله تعالى ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. أما بعد. Tukirudi katika Alhamis iliyopita, tulikuwa na Abdul Muttalib na tukamwona kuwa ameota ndoto. Ndani ya ndoto kama ile ameambiwa uhfuri Taiba, akauliza Taiba ni nini? Ndoto ikaisha. Akaota ambiwa uhfur Albarra, auliza Albarra ni nini? Ndoto ikaisha. Siku ya tatu aota ambiwa uhfur Azamzam, akiuliza Zamzam ni nini? Akaambiwa Zamzam ni maji ambayo yanaondosha kiu, yanaondosha njaa na itakuwa ni sababu ya kunywisha mahujaji atakaokuja. Alama ya kujua mahali ya kuichimba, patakuwa na kinyesi cha mnyama, damu, utapata kurabu na mguu mweupe na chunguchungu. Akiamka asubuhi, amefika pale kwa Kaaba, aizunguka, akaona alichoelezwa ndani ya ndoto yake, yaani akaona kile kinyesi cha ngamia, akaona damu, akaona kurabu na mguu mweupe na chunguchungu, akaanza kuchimba ile sehemu. Sasa Quraish washangaa, huyu vipi? Yaani amekuja tu hapa kando na Kaaba na anachimba. Wakija wanamuuliza unafanya nini Abdul Muttalib? Hakuwasikiza, akaendelea kuchimba. Mara wanamsikia anapiga kelele huku akitoa takbir na akimhimidi Allah. Wakaja wote wakiona kuwa amefanikiwa kupata chilikuwa anakitafuta. Wakifika wakaona kuwa Abdul Muttalib ameifukua kile kisima ambacho kimekuwa yani hakipatikani, hakionekani, kilifukiwa na Jurhum, ambao tulisema Jurhum walikuwa katika mji wa Makka kwa muda wa takriban miaka 2000. Baada yao Khuzaa wakawa ndio viongozi wa Makka kwa muda wa miaka 300. Baada ya hapo palikuwa na Qusay bin Kilab, Abd Manaf kuja chini, Abd Manaf, Hashim, Abdul Muttalib. Zaidi ya miaka 300 kile kisima kimefukiwa. Hapa Abdul Muttalib anakifukua. Furaha iliyoje kwa wale viongozi wa Quraish. Sasa kila mmoja waliomkataza kuchimba na waliokuwa wamemkubali wote wanasema hiki kisima ni chetu kwa sababu ni cha babu yetu Ismail. Abdul Muttalib asema a, nimeotesha mimi, hiki kisima ni changu. Wakawa na mzozo baina yao. Hapa Abdul Muttalib ana mtoto mmoja tu, Al-Harith. Wakaanza sasa kuzozana, akawaambia tafuteni, Abdul Muttalib ambia wale Makuraish, tafuteni mtu awe kama hakim baina yangu na nyinyi, atuhukumu. Wakasema tuende kwa kahina wa Banu Sa'd, kuna mchawi wa Banu Sa'd, tuende kwake, yeye atatwambia tufanye nini. Abdul Muttalib akamwambia deal done, twende. Wakifika kwa Banu Sa'd, yule kahina alikuwa amesafiri, hayupo tena pale, amesafiri kwenda Sham. Wakaamua tusafiri twende Sham. Pakatokea nafarun min qabaili Quraish, mtu mmoja mmoja kutoka kwa makabila ya Makuraish, wakakutana wasafiri waende Sham, wakamkute huyu kahina, huyu mchawi aweze kuambia kile kisima kitakuwa ni cha nani. Njiani wakaishiwa na maji ambao walikuwa wamebeba.
Sasa wote wakiangalia jua kali na kiu, wakaamua wakae, kila mmoja hawajui afanye nini. Abdul Muttalib akasema basi kila mmoja achimbe kaburi lake, kwa sababu bado mna nguvu, ili kila atakayekufa basi wale wenzake watamzika mpaka yule wa mwisho atabaki ni mmoja, angalau itakuwa ni mwili mmoja tu hujapata kustirika, mili yote nyingine itakuwa imestirika. Kila mmoja akachimba kaburi lake, wakakaa ndani. Abdul Muttalib akasema basi sisi ni wanaume, tutakaje hivi tusubiri kifo kitufikie? Kila mmoja atoke akatafute maji. Wakatoka kwenda kutafuta maji. Abdul Muttalib na msafara wake wakaenda sehemu nyingine, yale makabila nyingine wanaenda sehemu nyingine. Sasa kutoka kwenye nyayo za farasi au wanyama ambao Abdul Muttalib na wenzake wanatumia, ikachimba na maji yakaanza kutokea, wakanywa na wakaita wenzao wakaja kunywa. Haya tunayozungumza yako ndani ya Albidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir. Wote Makureishi wakaja wakanywa maji, wakamwambia Abdul Muttalib, kisima kilikuwa kimefunikwa kwa miaka nyingi, ukaoteshwa wewe, maji yametuishia, ukapata maji wewe. Basi hii ni bishara kutoka kwa Allah ya kwa kile kisima ni chako, turudini sote Maka, tuachane na mchana. Wakarudi zao Maka. Sasa katika ule mzozano waliokuwa nao kwenye kile kisima cha Zamzam, Abdul Muttalib alijipata mnyonge sana, kwa sababu alikuwa na mtoto mmoja tu. Akatoa nadhiri kwa ya Allah, nitakapopata watoto 10 nitamchinja mmoja kwa ajili yako. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku na watoto 10. Sasa imefika wakati wake wa kutekeleza ahadi aliyoiweka yeye. Akawaita wanaye 10, akawaambia kilichotokea, kisha akawaambia nilitoa nadhiri ya kuwa nitamchinja mtoto mmoja kwa ajili ya Allah. Watoto wote akakubali, sawa. Akawapatia wote mikuki waandike majina yao, alafu zile mikuki wakaenda nazo kwa Hubal. Wakifika pale wakazungusha, wakawa wanapiga kura. Kila wakipiga ile kura inatokea ni mkuki wa Abdullah. Mara ya kwanza Abdullah alikuwa ni kipenzi cha watu, wakasema tena mara ya pili. Mara ya pili jina imetokea pia ni Abdullah, wakasema jaribu tena mara ya tatu. Akijaribu mara ya tatu tena imetokea ni Abdullah. Abdul Muttalib akamshika mwanaye mkono, ameenda naye mbele ya Kaaba tayari kumchinja. Abu Talib mtoto wake Abdul Muttalib mwingine anakuja na baba, tulia, mbona utamchinja mwanao? Viongozi wa Makuraishi wengine anakuja naambia Abdul Muttalib, tulia, ukimchinja wewe huyu mwanao, Waarabu baadaye wataichukua kama sunna, itakuwa kila mtu akipata watoto 10 chinja mmoja. Akasema, lakini nilitoa nadhiri, siwezi kukhalifu nadhiri niliyotoa. Wakamwambia, nenda kwa Abu Arafa, mchawi mwingine huyu Iraq, akikwambia mchinje mchinje, akikwambia jambo lingine fanya lingine, hatutakuzuia. Wakaenda mpaka kwa huyu mchawi, wakifika akawaambia, sina jawabu, njooni kesho, njooni kesho nitawaulizia, nikipata jawabu nitawaambia mfanye nini. Wakaja siku ya pili kwa huyu Arafa, yeye akawaambia, nimeelezwa ya kuwa nyinyi mtu akiua kwenu huwa mfanye nini? Wakasema tunatoa dia ngamia 10. Akawaambia basi chukua ngamia 10, rudini kwenu, chukueni ngamia 10 wawekeni sehemu moja, na mchukueni Abdullah mweke sehemu moja, kisha mpige kura.
Mchukue mshale mzungushe, ule mshale utampoint nani? Ikipoint ngamia, basi chinja ngamia, Abdullah atakuwa yuko free. Ikimpoint Abdullah, ongeza ngamia 10. Wakienda wakiweka ngamia 10, wameweka Abdullah, atokeza Abdullah. Ngamia 10, wengine wamefika 20, Abdullah. Ngamia wamefika 30, Abdullah, mpaka wakafika ngamia 100. Ule mshale sasa ukaelekea ngamia. Abdulmuttalib akasema tujaribu tena. Wakajaribu mara ya pili, mshale ukaelekea ngamia. Wakajaribu mara ya tatu, mshale ukaelekea ngamia. Akachinja ngamia 100, Abdullah akawa yuko free, akaachwa huru. Akatoa, akaacha ile ngamia, ndege akawa anakula, watu wakachukua. Na baadaye ikawa ni sunna ya Waarabu, kila anayua dia yake ni ngamia 100. Yaani Waarabu walipomwambia ya kuwa ukimchinja Abdullah baadaye watakuja watu watakuwa kila akipata watoto 10 wachinja mmoja. Sasa unaona kuwa alipochinja ngamia 100 ikawa ndo sunna na ndo dia. Sasa Abdullah sasa yupo huru. Baada ya muda ikafika wakati wake wa ataka kuoa, wakamtafutia mke Amina bint Wahab. Sasa wakienda njiani kwenda kumposa Amina, lakini hatutaizungumzia, tutaiacha ya Abdul Nikah ya wiki ijayo. La hapa tujue Waarabu mpaka kufikia sasa pana dini tatu ambazo zilikuwa zina rule katika sehemu ya Waarabu: wanaoabudu masanamu, Mayahudi na Wakristo. Tukirudi katika wiki iliyopita tulisema kuwa Khuzaa walipotoka Banu Jurhum wakawa ndio viongozi. Kiongozi wao alikuwa ni Amr ibn Luhai al-Khuzai. Tukasema huyu tutakuja tumzungumzie baadaye. Sasa moja kati ya masiku huyu Amr ibn Luhai al-Khuzai akatoka na msafara kwenda Sham. Akifika Sham ashangaa watu wanaabudu masanamu, akauliza nani hawa? Wakamwambia hii ni connection baina yetu na Allah, tawaomba hawa na hawa wanatuombea kwa Allah. Akaona jambo zuri, na mimi naomba mmoja nirudi naye kwetu. Akapawa sanamu kubwa Hubal, akarudi naye mpaka Makka, akamweka karibu na Kaaba. Amr ibn Luhai al-Khuzai alikuwa ni kipenzi cha watu. Sasa watu walipoona jambo jipya ameleta, ikawa watu wote wamefurahi, na ni katikati ya sehemu ya Waarabu, ni Makka. Hujjaji kutoka sehemu zote wanakuja, kila wakija wanaona kuna jambo jipya, nani huyu? Huyu anatuombea kwa Allah. Akaja na bid'a, akazusha jambo katika dini. Na ndio tukitizama leo vijana wana tabia ya trend. Hapa huyu Al-Khuzai, Amr ibn Luhai Al-Khuzai amekuja na trend mpya. Waarabu waabudu masanamu hapo, mtu wa kwanza amweletea masanamu. Katika wiki iliyopita nilikuwa na kazini yangu Bamburi, akamwona mtu amenyoa nusu, mwanamume amenyoa nusu. Amuuliza vipi? Asema ndio trend mpya. Yaani tulikuwa tukiambia wanawake haramu kunyoa nyusi, hivi sasa kuna wanaume wananyoa nyusi. Kisa na maana trend. Tujichunge sana na mambo haya kuleta uzushi katika dini, kwa sababu kila atakayekuja na kufuata uliokianzisha, na wewe una dhambi. Na leo vijana twapenda sana kuanzisha mambo na tukiona, ona mfuasi wangu sasa hivi niko na followers 10,000 kwenye Insta, niko na YouTube subscribers kadhaa, wafanyaje? Huyu ameleta trend mpya mpya.
Mambo ambayo yako mbali na dini, watu wakawa wanafuata na sisi tunafurahi. Dhambi ambazo wanafanya wao, sisi pia tunayapata, ikiwa tumeanzisha mambo yenye dhambi, na hivyo hivyo tukawa ni sababu ya kuanzisha mambo yenye kheri. Man dalla ala khairin falahu ajru mithlu fa'ili, yoyote mwenye atakayeongoza watu katika kheri, basi na yeye atakuwa na thawabu kama yule atakayefanya, basi na yule mwenye kupunguziwa jambo lolote, hata kupunguziwa thawabu zake, lakini ataongezewa juu thawabu. Sasa tujichunge sana. Hapa Amr ibn Luhai al-Khuzai amekuja na jambo jipya ya kuabudu masanamu. Sasa Waarabu wanakuja mwisho wakasema, wajua hatuwezi kuja kila saa. Ikawa ni biashara mpya ya kuwa wanachongesha masanamu. Sasa mtu anatembea na Mungu wake mfukoni, mwingine kamtia Mungu wake kwenye begi, mwingine na Mungu wake kwenye gari. Yaani mambo ndio pale Umar ibn Khattab alionekana analia, alafu alionekana anacheka. Alipoulizwa mbona unacheka, alisema nilikuwa na binti yangu na ilikuwa naona aibu kuwa na binti, nikataka kumzika, lakini mama yake alikuwa ananizuia. Ikaja siku nikamchukua binti yangu nikaenda naye jangwani, nachimba kaburi, ule mchanga wanijia kwenye ndevu zangu. Binti yangu ananiambia, baba umechafuka, anasafisha ndevu zangu, na kumbe namchimbia yeye kaburi. Nikalichimba lile kaburi, nikamtia ndani, nikamfunikia. Anapiga kelele, baba nisaidie, lakini sikutaka kujua, nikamfukia. Sasa kila nikikumbuka jambo hili nalia. Akaulizwa na wacheka, asema kuna siku nilikuwa katika safari, ikawa nimesahau kumbeba Mungu wangu na nataka kuomba, nikakumbuka kwa nina tende, nikachukua zile tende nikatengeza nao Mungu. Sasa namuomba Mungu, nasikia njaa, njaa imenizidi, nikamng'oa mkono. Ni Mungu huyu, nimemng'oa mkono nikamla, nikamng'oa mkono wa pili mpaka akaisha. Sasa kila nikikumbuka hili nacheka, yaani Mungu yamla na hawezi kujiokoa. Sasa hapa Amr ibn Luhai al-Khuzai akaja na jambo jipya na ikaenea kwa Waarabu ibada ya masanamu. Dini nyingine ilikuwa ni dini ya Manasara na kuna Mayahudi. Waliingia vipi Maka na sehemu ya Waarabu? Katika wiki inayokuja insha Allah tutawazungumzia Mayahudi na Manasara walivyoingia, alafu iwapo tutapata nafasi tutaendelea na pale tulipoacha katika aqdu nikah ya babake Mtume Abdullah ibn Abdul Muttalib. Naktafi bihadha alqadr. Nas'al Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.